Rais William Ruto aufanya mswada tata wa nyumba za bei rahisi kuwa sheria. Rais amesema katika mpango huo wa nyumba za bei rahisi, asilimia 20 itakuwa nyumba za kijamii, asilimia 50 itakuwa nyumba za bei rahisi, huku asilimia 30 ikiwaendea wale wenye mapato ya katikati.
20% of the housing units will be social houses. 50% will be affordable houses. That means the people who earn 20,000 and above, they will have a 50% chance to own houses in our affordable housing program. And 30% will be the people in the middle class.
Rais amesema mpango huu utanufaisha wale walalahoi kwa kuwapa nafasi ya kumiliki nyumba za bei rahisi.
Our boda boda and our mama mboga are firmly in our equation. This program will make it possible for a mama mboga who today pays rent at 3,000 to pay 3,000 and own a home in Kenya. It will give a chance to a boda boda guy and every hustler in Kenya who today lives in a shack that has no water, that has no electricity, that has no access, that has no sanitation. It's going to dignify their lives, and they too, like the rest of society, can own a home.
Pia kwa upande mwingine, wanafunzi watanufaika na mpango huu kwa kupata nafasi na sehemu za kuishi kwa bei rahisi.
I want to commit to the student fraternity that under this program we are going to have a serious rollout. It is already underway on student accommodation that's going to be affordable, decent, and is going to be revolutionary to make sure that our students have a place to stay.